Mgeni rasmi, awali yote kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku hii ya leo kujalia michezo yetu hii imekuwa vizuri, fainali yetu, na aliyekuwa amecheza vizuri ndio ameshinda. Lakini la pili, ndugu zangu, kwa sababu ya muda na hii nafasi ni ya Mheshimiwa Naibu Waziri kuweza kuongea, mimi niseme jambo moja tu. Kwanza niwashukuru waheshimiwa madiwani ambao mmefika leo kuja kumpongeza mbunge wetu, kuja kushirikiana na mbunge wetu, na hivi nikuhakikishie naibu waziri, ndivyo madiwani wanavyoshirikiana na mheshimiwa mbunge, wanamkubali mheshimiwa mbunge kwa 100%. Mheshimiwa naibu waziri, nimewasiliana na mheshimiwa mbunge muda mfupi uliopita, na yeye ameshuka Dar es Salaam muda si mrefu, lakini ameniagiza jambo moja ambalo juu yangu mimi kama mstahiki meya kulitekeleza. Mheshimiwa mbunge ametoa zawadi kwa wanambeya, zawadi nyingine kwa kuniambia na kuniamrisha na kunitaka, na anavyosema kiongozi wangu lazima nitii. Ameniambia mechi ya siku ya Ijumaa ya Mbeya City nihakikishe nalipia tiketi 1000 ili wanambeya waweze kuona burudani hiyo bure. Kwa hiyo nipende kuwatangazia mechi ya tarehe 20 kati ya Big Man na Mbeya City, mimi nailipia tiketi kwa maagizo ya mheshimiwa mbunge. Nailipia tiketi, milango itakuwa wazi. Kwa hiyo mashabiki 1000 na zaidi, karibuni mje kuona timu yenu ya Mbeya City, mje kuishangilia timu ambayo na mheshimiwa mbunge naye anaishangilia. Asanteni sana, nishukuru muda mrefu, nashukuru sana.
Hoye! Mbeya hoye! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mheshimiwa Mstahiki Meya, waheshimiwa madiwani, viongozi wa chama na serikali, wote mliohudhuria mahali hapa, ndugu zangu wananchi, wana michezo, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, mimi ni mtu wa mpira na nimekuja kuangalia mpira leo. Niwashukuru, nafahamu fainali hii ilipaswa kuchezwa siku ya Jumamosi, na mimi Mheshimiwa Spika aliniomba kuja kuwa mgeni rasmi, lakini nikawa na majukumu mengine nikashindwa kuja siku hiyo. Kwa hiyo niwashukuru waratibu wa fainali hii kwanza kwa kukubali kusogeza mchezo mbele ili mwanamichezo mwenzenu nije kuhudhuria fainali hii. Asanteni sana. Mmenipa heshima kubwa na sitakaa nilisahau jambo hili. Asanteni sana, asanteni sana, asanteni sana. Ndugu zangu, najua tumekuja kwenye shughuli ya michezo na tumeshakiona kipute. Mimi binafsi mtu wa mpira nimefurahia sana kuangalia mpira leo. Timu zote zimecheza vizuri, ilikuwa inaenda tu kwamba mwenye bahati ndo ashinde, lakini wote mmefanya vizuri na wote nyinyi ni washindi. Hongereni sana. Nashukuru pia kwamba mechi hii imeisha, hakuna mtu amepata majeraha na mchezo umeisha kwa amani na utulivu, na lile lengo lake la kimsingi la kutengeneza mahusiano na ushirikiano limetimia. Asanteni sana kwa hilo. Ndugu zangu, pia nichukue fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Spika ambaye kwa misimu minne sasa amekuwa pamoja na wadhamini wake, taasisi ya Tulia Trust anayoiongoza, lakini hali kadhalika na Raphael Group ambao wamekuwa wadhamini wa mashindano haya kwa msimu wa 4 sasa mfululizo. Mimi kule kwetu Muheza nimeandaa mashindano kwa mwaka mmoja, natafuta nguvu mwaka mzima kujivuta kupata mengine, sio mchezo. Makofi kwao tafadhali. Asanteni sana, hili mnalolifanya sio jambo dogo, na sisi wana michezo tunawashukuru kutoka chini kabisa ya mioyo yetu. Mheshimiwa Spika pamoja na shughuli za michezo anafanya shughuli nyingi nyingine kwa ajili ya maendeleo ya watu wa Mbeya. Nafahamu na nina imani kubwa kwamba mnajua kitu ambacho mnacho kupitia kwa Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson. Kusema kweli, najua majimbo mengi yangetamani kuwa na mbunge wa aina yake, na nafahamu na naamini mnajua bahati mlionayo kuwa na mbunge wa aina hii. Mbunge ambaye bunge la Tanzania linamwamini na kuwa kiongozi wake, Lakini haikuishia hapo, bunge la dunia linamwamini na yeye ndio kiongozi wake. Makofi kwa Dr. Tulia. Mambo mengi yanayokuja Mbeya hayaoti tu kama uyoga, ndugu zangu, yanakuja kwa sababu ya mguu anauweka chini Dr. Tulia kuhusu kuhakikisha maendeleo yanakuja Mbeya, na shughuli zote za maendeleo, miradi yote ya maendeleo inaelekeza kwenye jimbo lake hili ambalo analirudia mara nyingi tu kusema jinsi anavyolipenda na jinsi anavyowapenda wananchi wake. Kwa hiyo pamoja na kwamba tunaendelea kusema Samia mitano tena na Tulia hapa Mbeya, Samia Tulia hapa Mbeya. Makofi kwa Dr. Tulia tafadhali. Ndugu zangu, ujumbe umetolewa hapa kuhusiana na ushiriki wenu unaohitajika sana kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa unaotarajiwa kufanyika Novemba 27 mwaka huu. Muda ukifika wa kujiandikisha, hakikisheni mmejiandikisha, lakini hakikisheni kwamba mnashiriki. Mambo mengi ya maendeleo yatakuja kwenu kwa nyinyi wenyewe kuchagua viongozi wenu nyinyi binafsi. Malalamiko yanakuja kwa sababu watu wengi hawashiriki kwenye kuchagua viongozi wao, na huko tunakokwenda mbele, badala ya kuambia viongozi wao nini wanachokitaka, wanaishi kulalamika. Msifanye kosa hilo, shirikini kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, kama ambavyo nawaomba pia mshiriki kwenye uchaguzi mkuu ambao unakuja mwaka 2025. Mbeya oye! Tulia oye! Nimesikia ombi la Mheshimiwa Diwani kuhusiana na bypass road ambayo inatarajiwa kupita siku za karibuni, ambayo itamega takriban mita 20 ama 25 za uwanja wetu. Katika kipindi hiki ambacho Mheshimiwa Rais anasisitiza sana kuhusiana na kushiriki masuala ya michezo, na amefanya hayo kwa vitendo kwa kuhakikisha anatengeneza, anatoa fedha za kutengeneza miundombinu mingi ya michezo kwenye nchi hii. Hatutakubali uwanja huu umegwe na usiwepo kabisa. Hilo halitatokea chini ya usimamizi wetu. Mheshimiwa Rais ametupa mamlaka ya kusimamia shughuli za utamaduni, sanaa na michezo, mimi na wenzangu pale wizarani, na moja ya mambo ambayo tunayafanya kwa nguvu nyingi ni kuhakikisha tunalinda sehemu ambazo zimetengwa kwa ajili ya kufanyia shughuli za michezo. Kwa hiyo kwa kusema haya, nikuelekeze Mheshimiwa Mstahiki Meya na Mheshimiwa DC, mkurugenzi wa halmashauri yuko hapa? Ana uwakilishi? Kaimu yuko. Kwa hivyo niwaelekeze ya kwamba tutakapofika, kwa sababu barabara tunaitaka, lakini na uwanja tunautaka hali kadhalika. Hatutazuia mradi wa maendeleo wa kuhakikisha kwamba wa kufanya kwamba bypass road ipite hapa ijengwe, lakini tufanye utaratibu wa halmashauri kupata compensation kwa ajili ya nyumba za karibu ili uwanja usogee upande wa pili, tupate barabara na uwanja tuendelee kuwa nao, sio jamani? Tunataka ligi hii mwakani iendelee kuchezwa hapa, michezo hii iendelee kufanyika. Kwa hiyo niwaelekeze rasmi kabisa kuhakikisha kwamba tunapata fidia kwa ajili ya nyumba zilizoko karibu na uwanja ili kuhakikisha uwanja unasogea na bypass road inajengwa hapa. Sawa sawa. Maelekezo yangu ni hayo. Kwa hiyo Mheshimiwa Diwani, la kwako limefika na tumelitolea maelekezo na nitalifuatilia kuhakikisha kwamba linatekelezwa. Mahali ambapo panahitaji ushirikiano, na sisi tutatoa ushirikiano ili kuhakikisha uwanja huu na miundombinu hii ya michezo inaendelea kubaki. Ndugu zangu, kama ambavyo nilitangulia kusema, hii ni shughuli ya kimichezo, sio shughuli ya kisiasa. Nimefurahi sana kujumuika nanyi kwa maombi rasmi kabisa ya Mheshimiwa Spika ambaye ni mbunge wenu wa jimbo la Mbeya mjini, na nina imani ya kwamba mnajua tunu mlionayo, na pamoja na kwamba Waswahili waliwahi kusema nini asifiwi kwao? Nabii asifiwi kwao. Nabii huyu mimi naomba mumtunze na mumlinde sana, sawa? Hii ni tunu kubwa ambayo mnayo, muhakikishe mnamlinda Dr. Tulia Ackson kama mbunge wenu wa jimbo la Mbeya mjini. Asanteni sana na washukuru sana. Mungu awabariki.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.